Kuna mtu bado ni mbishi na anapingana, hajasikia aliyosema mheshimiwa mgombea ubunge, basi inawezekana huyo mtu anahitaji daktari wa kumtibu tu. Ni jambo jingine. Lakini nikafikiri diwani wenu ni bubu, hajui kusema. Amesimama hapa kijana amenyoosha mistari mpaka nikaona vijana wakitikisa kichwa, ingawa hataki kunyoosha mkono. Mna viongozi wazuri sana, mna bahati sana. CCM oye! Sasa ndugu zangu, niseme nasalimia tu. Naomba kura tarehe 28 kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa ajili ya Mheshimiwa Miraji Mtaturu na kwa ajili ya Mheshimiwa Abel. Kwa nini naomba kura hizo? Hesabu, uchaguzi ni mahesabu. Wewe fanya hesabu. Unamlinganisha Magufuli na wagombea wa vyama vingine. Wetu wa vyama vingine inawezekana wanakura hapa Matare na Mahambe, lakini Magufuli anakura kuanzia Kigoma, Mwanza, Tanga, Kagera, Mtwara, Arusha, Njombe, kote anasoma kura za mafuriko. Sasa kama utapoteza kura yako kwa sababu huyu ni ndugu yako, ni shemeji yako, ni mjomba wako, shauri yako. Ni hatari wakati wa Tanzania wanashangilia kwa ajili ya ushindi wa rais, wewe unasononeka kwa sababu uliyempa kura hajashinda. Utaumia sana, utateseka sana. Hakikisha kwa kuwa kura yako ni siri na hakuna atakaye kuuliza na hakuna atakaye kushtaki, nenda kwenye chumba cha kura, angalia rangi ya kijani, jembe na nyundo, yuko Magufuli, weka tiki yako pale. Nenda nyumbani ukale ugali, usubiri kushangilia. CCM oye! Habari ya mjomba ndugu yetu anayegombea urais kwa nafasi hiyo, atakuwa shemeji yetu, atakuwa mjomba yetu, atakuwa kaka yetu, atakuwa baba yetu. Hayo mengine yanatufaa, lakini kwa urais hapana. Rais ni Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Na leo mkabadilike, kuanzia unapoondoka hapa na ujumbe uliotolewa leo, ukichanganya na ndoto zako za usiku, kesho amka umebadilika. Huo ndio ujumbe na usiuzuie. La pili, ndugu zangu, anayegombea ubunge kwenye jimbo lenu ni ndugu yetu Miraji Mtaturu. Inawezekana ninyi hamfahamu vizuri. Mtaturu huyu hapa unamuona ni katapila. Huyu ametumiwa na chama katika mikoa mbalimbali. Mimi ni bosi wangu, yaani malizia kazi yake ya ukatibu wa mkoa, mimi katibu wa wilaya, lakini alikuwa ni katibu wa mkoa mashuhuri, katibu wa mkoa jasiri, tena mkoa wa Mwanza. Amefanya kazi kila eneo na wilaya na mkoa alikofanya kazi, wanamkumbuka Mtaturu kwa namna anavyochapa kazi. Ni ngumu sana mtu anakuwa kwenye chama anateuliwa kwenda serikalini, ameteuliwa, amekuwa mkuu wa wilaya, na kama mnavyojua amefanya mambo makubwa na dhamira zenu zinajua, ingawa ubishi unawanyima kukubali, lakini mnajua kwa hakika kazi aliyofanya Mheshimiwa Mtaturu. Sasa kwa aina hii sio majimbo yote yamepata wagombea hivi. Na Mheshimiwa Mtaturu, nataka nikwambie, mimi nilipoletwa kwenye hii wilaya juzi nikakuta mgombea ni wewe, nikasema asante Mungu kwa sababu sitafanya kazi kubwa na mgombea anayehusika, mwenye uwezo wa kufanya kampeni, mwenye uwezo wa kazi, mwenye uwezo wa kujua ubunge, mwenye uwezo wa kuijua serikali, mwenye uwezo wa kuibana serikali. Mimi sina tatizo, tuna mbunge. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, hamwezi kumlinganisha Miraji Mtaturu na mgombea mwingine yeyote kwa namna yeyote, hamwezi kuwalinganisha. Hii ni mashine, mmepata mashine, acheni mchezo. Hapana, sisi hatutatoa kura kwa sababu ni sisi. Sikilizeni ndugu zangu, hakuna ubishi. Rais wa nchi ni Magufuli, hakuna ubishi. Yaani hiyo hakuna ubishi, ulale wote ndoto, rais ni Magufuli. Mbunge ni yule anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio kanuni iliyopo, hakuna ubishi. Na diwani watatokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa usipoteze kura yako. Mmeelezwa, mmeelewa. Sina hakika kama kuna mtu ambaye hajaelewa. Na mheshimiwa mbunge, kabla hujaja hapa, nakubaliana na ubishi wao mwanzo, kabla hujafika, kwamba wangemtaka ndugu yetu awe ndiye rais kabla hujaja, lakini umekuja umeeleza, na hapa tumeeleza na tumesema uchaguzi ni mahesabu.
Fanya mahesabu, kura mbili ni kama unamimina maji ya glasi baharini, haiwezekani. Lakini mgombea ubunge wa Chadema wa jimbo hili huwezi kumlinganisha na mwenyekiti wa kitongoji, huwezi kumlinganisha na mwenyekiti wa kijiji. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu hajawahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji, wala hajawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji, wala hajawahi kuwa diwani, sembuse akawe mbunge. Fanyeni mahesabu, tutumie akili. Hata watu wa nje wakisikia wajua tumetumia akili. CCM oye! Miraji oye! Haya sasa, pamoja na hasira na nini, wangapi watachagua Dr. John Pombe Magufuli? Nyosha mikono, hata kama unyoshi kwenye moyo wako kubali. CCM oye! Unajua kunyosha unahitaji ujasiri pia, lakini kwenye mioyo maadamu mmekubali, Mungu awabariki. Badilikeni usingizini, pelekeni kura CCM.